Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia and shout out kwamba umeendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Mambo yamezidi kuwa mambo. Iko hivi. Actually kama unakumbuka ni siku mbili zimepita nani Mrisho Mpoto alimuomba Diamond Platnumz aweze kuhudhuria msibani. I know kwamba unaelewa Mrisho Mpoto na Diamond Platnumz wamekuwa na ukaribu na Diamond anamheshimu sana mjomba. Mrisho Mpoto ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakiimba nyimbo za asili, lakini pia wanaimba nyimbo za kuisifia taifa letu la Tanzania. Kuna kipindi alikuwa akiimba nyimbo za kuikosoa serikali, lakini kilipokuja kile kisu kikali cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mrisho pia alibadilika upepo wake, na si Mrisho pia, hata Roma na wasanii wengine walibadilika, kina Nay kidogo, ingawa waliendelea kuchallenge, lakini challenge zao hazikuwa na kasi kama kipindi cha nyuma huko cha JPM. So kitu ambacho kinamuonyesha Mrisho amekuwa na ukaribu sana na Wasafi, na hata unakumbuka wimbo wake wa mwisho alimshirikisha Harmonize ambao unaitwa ni Mwagerazi, na amewahi kufanya interview tofauti tofauti na Diamond Platnumz. Wamekuwa na ukaribu sana, ukiona wanacheka, wanaposti, wanafanya nini and stuff like that. Lakini sasa kitu ambacho kilitokea, Mrisho aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba Naseeb Abdul Juma, akamtag pale Diamond Platnumz, nimekuita jina lako kabisa la kuzaliwa nikiwa kama kaka yako unaniheshimu. Nasibu, naomba nikufahamishe Ruge Mutahaba amefariki dunia, naomba uje msibani umzike. Kamaliza Mrisho hakutaka caption ndefu sana, so watu wakasema kwamba Mrisho unazingua wewe, Mrisho sijui nini, mjomba unajifanya Diamond anakuheshimu, even if kwamba ni mdogo wako, kwa nini usimfuate private? Kwani Instagram ndo sehemu ya kufuatana, si ndio? Ungemfuata, ungempigia simu, Nasibu, nimekucall, Ruge amefariki, unatakiwa uje msibani, iko hivi na hivi na hivi. It's okay, watu tusingejua katika mitandao. Zilikuwa ni baadhi ya comments za watu ambao walikuwa wakicomment. Sasa I mean, sijui yale maneno ya mjomba yalieleweka kwa Diamond Platnumz jana, kipindi shughuli zinaendelea za kuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu Ruge Mutahaba. Tukamuona pale Diamond alitia nanga, unajua akawa ametokea akiwa na crew yake nzima. Alianza kuingia Harmonize, baadaye akaingia Rayvanny, baadaye akaja Diamond Platnumz, lakini pia Queen Darleen ilisemekana pia alifika, ingawa sijaona posti yake, lakini pia ambaye hakufika ni Mbosso pamoja na Lava Lava. So kitu ambacho kaonekana, lakini Diamond alivyoingia aliingia na mama yake pamoja na mke wa Rayvanny, alafu akiwa na mabodyguard wengi sana, kitu ambacho kilienda kuleta vurugu. Watu walijaa mno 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 isivyo kawaida, watu wakashindwa sasa concentrate na msiba. Waandishi wa habari wa aina tofauti tofauti na baadhi ya mashabiki wakaanza kumfuatilia Diamond Platnumz, kitendo ambacho kilikuwa sio kizuri. Tunarejea pale kwa Mama Sandra, mama yake Diamond Platnumz, aliposema kwamba Nasibu akija wataanza kumfuata wao. Kweli ilitokea watu wakaanza kumfuata wao, not concentrate na msiba, lakini ni wale wachache ambao walikuwa wanamfuata wao, ingawa kule ndani vitu vilikuwa vinaendelea, na inasemekana Nasibu ilionekana ameishia nje, na inasemekana alizuiwa kuingia ndani, aliishia pale. Baada ya pale Nasibu alikaa dakika 20 akawa ameondoka, na alienda Zanzibar kula bata na baby mama wake Tanasha ambaye alikuwa ameshatangulia Zanzibar. So kile kitendo kimeonekana kama si heshima hivi. Wengine wanajaji wanasema kwamba Nasibu hakufanya heshima, kama Mheshimiwa Rais amefika mapema, yeye ni nani anakuja amechelewa? That's why walimzuia kuingia ndani kwenda kuaga mwili wa marehemu. Ingawa ni habari nyingine, endapo nitapata ukweli wake na undani zaidi nitakuletea story hii na utaweza kuipata kwa upana. So kitu ambacho kilitokea, watu kama vile wanamjaji tofauti. Ukiangalia Alikiba, hata media zilikuwa zimuliki, lakini kumbe Alikiba alikuwa msibani, miongoni mwa wanamuziki ambao imesemekana kwamba wanajiheshimu sana na kuheshimu matukio ya watu ni Alikiba, kwa sababu walichokifanya imekuwa ni mfano wa kuigwa. I don't think ni kwa nini watu wanasema hivyo, lakini ndio kitu ambacho kinasemekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ingawa sihitaji kukiunga mkono 100% kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. So baada ya pale mjomba alikuja kuposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile kumshukuru Diamond Platnumz kwa kumheshimu, kuitikia wito wake. Sasa kile kitu kimemsikitisha sana Babu Tale, na Tale akaenda Comment pale pale kwa mjomba kitu cha tofauti sana. Mjomba aliandika hivi: nimetukanwa sana. Aliposti picha Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram @MrishoMpoto, alafu akamtagi pale Diamond Platnumz, alafu akaandika hivi: nimetukanwa sana kwa kukuomba uje kumzika Ruge. Asante kwa kuniheshimu kama kaka yako. Kwa kila aliyenitukana alale na hili neno usiku wa leo. Nyumba Mzaramo haikosi mbilimbi. Iko hivyo, aliandika hivyo, kitu ambacho watu walisema yes, mjomba amefanya kitu kikubwa, unajua eh. Mjomba alimuita Diamond Platnumz msibani, na kweli Diamond Platnumz amefika sehemu ya tukio pale Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo ambapo heshima za mwisho za mpendwa wetu Ruge Mutahaba zilipokuwa zikifanyika kwa baadhi ya watu mbalimbali, viongozi wa serikali, wasanii wa tasnia mbalimbali, muziki, filamu, sijui nini na nini vingine vyote. So Diamond alifika na crew yake nzima ya Wasafi kuliko Mbosso pamoja na Lavalava. Sasa watu wakasema kweli mjomba alimuita, lakini Tale akiwa ni manager wa Diamond Platnumz amezingua, amesema no, mjomba usijione we top in town. We sio nani TID ndo top in town, usijione kwamba umemaliza. We ni nani kama kwenye crew nzima ya Wasafi mpaka Diamond akuheshimu wewe? Tale alicomment hivi, wacha nikuletee alicho comment Tale. Alimtagi pale akasema, mjomba Mrisho Mpoto, nikiwa kama meneja wa Diamond Platnumz, acha nikwambie, ajaja kwa ajili yako, maana kuna kujitia upofu bila sababu. We wapi ulisikia ameandika siendi kwenye msiba? Ukiwa mkubwa uwe na simile. Hizi kiki unazotaka suni nitakupatia, tuheshimiane. Tale huyo, Tale kazingua. Tale hataki utani. Sio kitu ambacho ameandika Babu Tale kilikuja kama vile kuamsha hisia za mashabiki wengi na kuona kwamba why Tale ameandika hivi, ina maana kama vile anamdhihaki mjomba, kama vile anamfanyia dharau wakati mjomba ameandika kishikina tu. Lakini wengine wakasema kama vile mjomba kwa anatafuta kiki. Wacha nikusomee baadhi ya comment. Kuna mtu mwingine alisema, yaani nasubiri anguko la Wasafi kama Sodoma na Gomora. Ulivyoadhibiwa sipendi, sipendi sifa, majibu mabovu, yani da Tale, kwa nini umemjibu hivyo mjomba? Mwingine akasema ajikaze kwa kweli, mjomba naye anazingua. Kuna mtu amesema kula lek, utamu wa Insta ni kuchambana, haina wa kike wala wa kiume, mabalaa haya. Hivi nyiwe wakaka, mababa na wakaka, hamuoni aibu? Kuna mtu mwingine akasema na ni bora asingeenda kuliko ameenda, anacheka cheka tu jamani, mbona anaweza kupretend kuwapenda hao wanawake zake karibu 10 labda na zaidi, wa kumwamini kilichomshinda kupretend kwa masaa matatu tu ni nini? Kuna mtu mwingine amecomment akasema, Tale, ila Mswahili hasa kashindwa kujikaza kiume mpaka umwaibishe mwenzake kiasi hichi, Tale sio poa. Kuna mtu mwingine akasema, sasa Babu Tale ni meneja wa Diamond Platnumz tangu lini? Kuna haja gani ya kujibu kama sio mambo ya kike? Maskini akipata matako huliambwata. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema, akome shobo nyingi sana, yeye amuite Diamond msibani inahusu nini? Kwanza alimuita amfufue ama? Mimi sio fani wa Diamond Platnumz, ila watu wanakuwa na mkoruzano, huwezi enda kwenye msiba ukajifanya umeguswa, huwa unaitwa uchawi. Haya, umeenda kutuliza wananzengo midomo, bado mnataka mjifanye nyie ndo mnampeleka msibani. Babu Tale chamba tu, hamna namna, mambo mengine mjini mfyu. Kuna mtu mwingine amecomment akasema, asubutu mmemvua nguo tena kaka yenu jamani. Mtu mwingine amesema Insta hakuna bando wallahi. Kuna yani comments zimekuwa nyingi za aina tofauti tofauti, lakini baada ya pale Mrisho alikuja akaposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile dongo fulani hivi, akaandika kwamba shamba la bondeni halina raha sana, hupati tabu kumwagilia, sisi wengine ngoja tusubiri mvua. Akamaliza hivyo. Ilikuwa ni caption ya Kiswahili sana. Ukiwa Mswahili waweza pia labda kuitafsiri ukaona alikuwa anamaanisha nini. So kila mtu anaendelea kutoa bato zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu anatumia @BabuTale na huyu anatumia @MrishoMpoto. Ukienda katika peji zao utaweza kuona kile ambacho kinaendelea. Sasa kitu ambacho kinaendelea, ukiangalia wote ni watu wazima, ni watu ambao wanajiheshimu, wanaheshima katika tasnia. Ni vyema labda wakakaa kimya, busara zao wakazitunza na majibizano labda yakaisha. Lakini sikuona kama labda mjomba alikuwa amefanya makosa kumtumia Diamond kule Instagram na kuweza kujibu kule Instagram, ingawa hatuwezi amini kwamba mjomba ndiye aliyemfanya Diamond Platnumz akaenda msibani. Maybe kama management walipanga, ingawa mpaka dakika hii hatujamuona Sallam SK katika msiba. Maybe labda atatokea kule Bukoba kwa sababu siku bado zipo. Leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu. Bado wana leo na kesho wanaweza kufika kule na wakahudhuria mazishi. Wacha tuone kile kinachoendelea, alafu tukufahamisha kupitia hapa hapa Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV na usikose kubonyeza alama Makengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma. Tunaendelea kumwombea mpendwa wetu Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.